Pale tulipo sisi. Na hata ile video ilipokuwa ilipotoka, kama binadamu yoyote nilisikitika.
How deep is Mombasa Governor Abdul Swamad in trouble? Weeks have gone by since Mombasa-based blogger Bruce John Chawa accused the governor of orchestrating his abduction, which allegedly led to the blogger being sexually assaulted by a group of unidentified men.
Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akanilala mpaka akamaliza. Wa pili akalivua tena nguo, akanilala mpaka nikamaliza. Nikajikojolea, nasikia maumivu. Na baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni, Sindimba na Sele ambao walikuwa wanafanya kwa mpaka sasa hivi wanafanya kwa Mombasani yangu. Nikasikia sauti ya gavana Mombasa akipiga simu. Mimi niliwekwa kwa booth, sikuwekwa pale kwa viti sahihi. Wakati wa kurudi niliwekwa kwa booth nikalala. Nimeishiwa na nguvu. Gavana akapigia kijana mmoja anaitwa Sele ambaye ndo alikuwa ndo kama chairman wao vijana. Akamwambia mshamfanya ile maneno. Tushamfanya boss. Ah, sawa, mtakula. Tutakula boss. Twenda hapa Kingorani. Ah, nendeni hapo na kutumania pesa. Hatujafika Kingorani. Nikasikia kwa sauti, manake wamenifunga gunia sioni, anaambia wenzake, nishatuma boss, ashatuma 10,000, ashatuma 10,000 hapa. Twende tukale. Wakaenda wakala. Mimi bado niko pale kwa gari, wamenichukua usubuhi, sijakula chochote, wamenipiga, wamenifanyia vituko. Walipomaliza kula wakarudi.
Now, since news of the blogger's horrific ordeal broke, the online community has erupted in outrage, with many calling for the governor to face consequences for what they are calling a heinous act.
This was going, there has to be a preparation for all these things to happen. But this didn't even happen to Bruce. That was so unfair to him. We must all condemn this. Abdul Nasir must be in jail. He must be jailed. I'm done.
Sodomy is such a demeaning thing to any man or to any boy. It destroys a person's life and their dreams and their hope of ever living a normal life again. I know Bruce has received treatment, but I don't know whether if that happened to you or to your son or to your brother, whether they will ever be able to live a normal life again. If the governor of Mombasa is not investigated, arrested and charges preferred upon him for conspiring, hiring these criminals, then I'm ready, willing, and able to stop all my activities and lead a nationwide demonstration to demand for accountability of this governor.
Bruce alikuwa he had the courage ya kuliongelea hili swala. Mkumbuke kwamba alikuwa ametishiwa kwamba akilizungumzia video zake zitaleak, lakini hivyo hivyo akasema kwamba yuko radhi ulimwengu mzima uone vile alivyodhulumiwa, lakini atazungumza. Umeona, na hii itasaidia wale vijana wengine pia ambao pia walidhulumiwa kama hivi, lakini wameona haya kuzungumza, wameogopa kwamba video zao zitafanya nini, zitaleak. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kenya, sina mambo mengi, yangu ni hayo. Mkumbuke Bruce katika maombi.
Some have even dubbed him the Kenyan version of P. Diddy, drawing parallels to the recent allegations of sexual misconduct against the American music mogul. But the police have since launched an investigation into the matter, which saw the brief arrest of Mombasa's land CEC accused of coordinating the men who assaulted Bruce. However, the CEC was released just hours later, with Mombasa residents celebrating his freedom. With public attention now fixed on the Kenyan police to determine the governor's involvement, Abdul Swamad, Mombasa County Governor, has come forward, vehemently denying any connection to the assault on the controversial blogger.
Na hata ile video ilipokuwa ilipotoka, kama binadamu yoyote nilisikitika. Lakini hakuna bora kama mzazi akikwambia yachukulie na haya pia yatapita. Tunaishi Ya kuwa hatujui yote, kwa sababu watu wameamua kuchukua janga kama hili, na kama kuna yoyote ana hamu kuhakikisha ya kwa Mungu atujalie ukweli wake mwishowe uweze kutokea, hamna kama mimi. Familia yangu ni wale wenye kutembea. Mamangu nyinyi nyote mwamfahamu na umri wake mpaka leo, akitoka hata hataki hata magari, hataki askari, hataki lolote, anapanda tuktuk. Ukweli utakuja kudhihirika.
But how serious is this case, and could the governor or the perpetrators walk away free? Well, according to Kenyan laws on sexual offenses, here's what you need to know if they are found guilty of committing sodomy in court. Now, this is what you need to know about sexual offenses in the Kenyan constitution. For instance, if somebody is caught, or rather is charged with rape and is found guilty, that person will face minimum 10 years in prison, or the sentence can be enhanced for life. Now, attempted rape will lead to minimum 5 years or can be enhanced to life also. Sexual assault, minimum 10 years, or it can also be enhanced to life. Compelled or induced indecent acts will lead to minimum 5 years. Now, acts which cause penetration or indecent acts committed within the view of a family member, a child, or a person with mental disabilities, minimum 10 years. Defilement if victim aged 11 or less, mandatory life if victim aged between 12 and 15, minimum is 20 years, and if victim aged between 16 and 18, minimum is 15 years. Now, attempted defilement, minimum imprisonment is 10 years. Gang rape, gang defilement, minimum 15 years, or it can also be enhanced to life. Indecent act with a child, minimum is 10 years. Indecent act with an adult, maximum 5 years or fine not exceeding 50,000 Kenyan shillings or both. Promotion of sexual offenses with a child, minimum 5 years in prison, where accused is a company, fine not less than 500,000 Kenyan shillings. Now, that is what you need to know about the Sexual Offense Act in Kenya. Well,